Embu dropisha comment yako hapo chini uniambie kwamba unangojea kwa hamu ya aina gani kuitazama game ya AS Vita pamoja na Simba Sport Club siku ya kesho mishale ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za kule DR Congo, lakini ni saa 4 kamili kwa hapa Afrika Mashariki. Basi najua wengi wana shauku, mimi nina shauku kubwa sana na namuomba Mungu anifikishe tu niweze kuitazama hiyo game na isitokee tu misunderstanding yoyote ambayo itasababisha maybe nishindwe kuitazama hiyo game. Sasa na wewe mwana Dream Online TV bado unayo nafasi ya kuniambia una kipi hasa ama una shauku gani, yani elezea tu kitu chochote, anything kuhusiana na mchezo wa kesho. Ni mchezo mkubwa for sure, yani kesho hata michezo ya ligi kuu ambayo itapigwa haitokuwa na mtazamo mkubwa kama ambavyo upo kwa kule Kongo. Yani kesho macho wa Tanzania wote yapo Kongo, awe Yanga awe Simba awe Azam awe Mbao awe Namungo, whatever the case, tunaamini macho yote yapo kule Kongo kwa matokeo yote ama kwa impact yoyote, iwe negative impact ama iwe positive impact, najua kivyovyote vile lazima moyo wako, akili zako, fikra zako zitakuwepo kule DR Congo kutaka kujua kwamba nini kitatokea. Ukitazama baada ya mchezo huo unapigwa usiku, sidhani kama yani asilimia kubwa watu watakuwa hawapo makazini, japokuwa kuna kazi za usiku, lakini tunaamini kwamba asilimia kubwa watu watakuwa hawapo makazini. Lakini pia wenye ndoa zenu kesho inabidi mkae kidogo, mtulie, mpishe baba zenu, kaka zenu, wajomba zetu kidogo waitazame mechi hiyo. Lakini pia siku hizi pia sisi girls pia tuna yani kumekuwa kuna hamu kubwa sana pia kwa upande wa wasichana, pia wamekuwa ni wapenzi wa mipira ya miguu, hivyo pia tunaamini hata wao watakuwa pia wanaitazama game hiyo. Ni kuombe tu wewe ambaye ni Mtanzania mzalendo, hakikisha kwamba katika maombi yako leo unapolala, kesho unapoamka, unapotembea, unapokaa, make sure unaiombea Simba Sport Club. As usual kwamba sijakwambia mimi ni Simba, hapana, ila kesho sio Simba, kesho ni Tanzania na Kongo zinacheza, naweza kusema hivyo. Kwa hivyo ni uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Wakenya wanamtazama Simba, Uganda wanamtazama Simba, Rwanda wanamtazama Simba, Burundi wanamtazama Simba. Afrika Mashariki kwa jumla, nchi zote tano, Simba Sport Club ndio pekee ambayo inaiwakilisha Afrika ya Mashariki michuano hii hapa ya kimataifa. Ligi kuu, I mean ligi ya mabingwa Afrika, basi ndio hivyo tena. Simba kwa upande wa Afrika Mashariki ndio yeye peke yake ambaye amefanikiwa kupenya katika raundi ya makundi. Kwenye mtoano amefanikiwa kupenya, sasa ameingia kwenye makundi. Anaanza kuhakikisha kwamba anazisakama na kuzitawala zile pointi takribani 3 katika kundi lake, kundi A alilopo yeye Al Ahly, AS Vita pamoja na Al Merrikh. Basi kuelekea mchezo huo siku ya kesho, kocha pamoja na Chris Mugalu wameweza kuzungumza na vyombo vya habari jinsi gani wamejiandaa, kuna mapungufu gani, kuna nini kimetokea. Yote kwa yote nitaenda kukusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Rehema Hamis. Kwanza kabisa kocha mkuu nitaenda kumnukuu alichokisema. Amesema kwamba utakuwa mchezo mgumu sababu Vita Club ni timu nzuri. Tuna nafasi nyingi za kupata matokeo mazuri. Huyo alikuwa ni kocha Didier Gomes da Rosa kuelekea mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita Club. Lakini pia hakuishia hapo, amesema kwamba tumejiandaa kikamilifu kucheza mchezo huu. Nimeongea na wachezaji na nimewaambia kipi natarajia kwenye mchezo wa kesho. Tupo tayari na nina uhakika tutaweza kuanza vizuri mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi. Kocha Gomez ameweza kuyazungumza hayo kuelekea pia mchezo huo wa kesho. Lakini pia hakuishia hapo, kocha Gomez amethibitisha kwamba nahodha John Raphael Bocco na Perfect Chikwende watakosekana kwenye mchezo wa kesho wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita Club. Vipi kuhusiana na Chris Mugalu, yeye amesema nini? Basi nitamnukuu pia, yeye amesema kwamba haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi kali na najua tutapambana kama tukifika Kama tukifata ambacho kocha ametuambia, naamini matokeo yatakuwa mazuri sana. Chris Mugalu striker kuelekea mchezo wa kesho wa hatua ya makundi ya CAF, michuano hiyo ya kimataifa Afrika dhidi ya Vita Club. Lakini pia Chris Mugalu ameweza kusema kwamba Simba tuna wachezaji wazuri na tunajiandaa na mechi ya kesho, lakini haitakuwa mechi rahisi. Na waomba wana Simba watukumbuke kwenye maombi. DR Congo ni nyumbani na ukiwa nyumbani inatakiwa ufanye kitu kizuri. Huyo pia alikuwa ni Chris Mugalu kuelekea pia mchezo wa kesho. Huyo hapa tukumbuke kwamba ni Mkongomani ambaye anaicheza Tanzania, inabidi kesho pia auweke Ukongo pembeni then avae bendera yetu yenye rangi ya kijani, manjano, nyeusi hivyo yani, pamoja na blue. Hakikishe kwamba basi anaenda kuifanyia vizuri timu yake ambayo imemwamini na kumpa namba ndani ya kikosi cha kwanza kabisa cha Simba. Pia tunaamini kuna uwezekano pia anaweza akaanza siku ya kesho. Chochote kinawezekana. Wengi wana hamu sana ya kutamani pia kupata matokeo chanya kwa siku hiyo hapo ya kesho. Matokeo chanya nazungumzia waweze kushinda ama at least basi kama sio kushinda, hope so kwamba waweze angalau basi kutoka sare pia itakuwa ni matokeo yao mazuri sana ya kwanza katika kuelekea basi kuhakikisha at least wakipata hata hiyo pointi moja itakuwa ni nzuri zaidi pia kwa upande wa Simba, kwa kuwa watu wanaamini kwamba ugenini basi ndo mambo kwa Simba kweli, ugenini ndo mambo yanakuwa magumu sana. Kama ule msimu ambao walifanikiwa kufika hatua robo finali, walichezea magoli 5 kwa Vita, walichezea magoli 5 kwa Al Ahly, walichezea magoli 3 kwa Saoura, yani hivyo tu, yani walikuwa wanachezea sana magoli, kwa hivyo haikuwa vizuri. Nikukumbushe tu kwamba siku ya kesho ligi ya mabingwa Afrika ni mechi hiyo ya Simba pamoja na AS Vita, lakini Jumamosi pia ligi ya mabingwa itaendelea, TP Mazembe atakipiga dhidi ya CR Belouizdad, lakini pia Mamelodi Sundowns atakipiga dhidi ya Al Hilal, alikadhalika WC Casablanca atakipiga dhidi ya Kaizer Chiefs siku ya Jumamosi. Mchezo wa TP Mazembe utapigwa saa 10 jioni, mchezo wa Mamelodi utapigwa saa 1 kamili usiku, wa Kaizer Chiefs na Casablanca utapigwa saa 4 ya usiku. Yote kwa yote hayo ama habari zote nzuri hizo, michuano yote hiyo utaishuhudia live kabisa ukiwa na kisimbuzi chako cha Azam TV kupitia ZBC 2, utaweza kupata huo uondo kwa uzuri kabisa. Tukiachana na ligi hiyo ya mabingwa, nakukumbusha tu kwamba ligi kuu Tanzania leo hii hapa pia tukiachana pia na hayo pia kundi A basi pia kwa siku hii hapa ya leo pia mimi kesho ndo itaenda kuanza, lakini ligi kuu matokeo ya Coastal Union pamoja na Azam yameweza kumalizika kwa Coastal kuweza kuchukua alama 3 mbele ya Azam FC, mchezo ambao umemalizika kwa magoli 2-1. Coastal Union wakipata magoli mawili, goli la kwanza kupitia mkwaju wa penalty kupitia kwa Haji Ugando katika dakika ya 9, lakini goli la pili kupitia kwa Hamadi Rajabu Maji Mengi katika dakika ya 54, na goli la kufuta machozi kwa upande wa Azam katika dakika ya 36 limefungwa na Daniel Amo. Hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea ligi kuu Tanzania bara siku hii hapa ya leo, na inabakiza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, mabadiliko yametokea kidogo. Yanga wakibaki pale pale na alama zao 44 michezo 18, Simba akibakia alama ya pili, nafasi ya pili michezo 17 alama 39, Azam anabakia pale pale haijamshusha kwa michezo 19 alama 33, Biashara United michezo 18 alama 29, Biashara United michezo 18 alama 29, lakini nafasi ya tano ni Ruvu Shooting michezo 18 alama 28, KMC ni michezo 18 alama 25, Polisi Tanzania michezo 18 alama 23, Kagera Sugar michezo 19 alama 23, Coastal Union michezo 19 alama 23, Tanzania Prison michezo 18 alama 22, nafasi ya 11 Dodoma Jiji FC michezo 18 alama 22, nafasi ya 12 Mtibwa Sugar michezo 18 alama 22, nafasi ya 13 Namungo michezo 16 alama 21, nafasi ya 14 JKT Tanzania michezo 18 alama 20, nafasi ya 15 Gwambina FC michezo 18 ambaye ndo ametoka sare leo na Kagera Sugar michezo 18 alama 20, lakini nafasi ya 16 ni Mwadui FC michezo 18 alama 15. Nafasi ya 16 ni Mwadui michezo 18 alama 15. Yes. Nafasi ya 17 Mbeya City michezo 18 alama 14. Nafasi ya 18 na mwisho kabisa ni Ihefu FC michezo 18 na alama 13. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kuendelea na kuhappen siku hii hapa leo. Endelea kuifuatilia Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis.